Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji, nimeshamaliza kufanya mahojiano na babu. Sasa hivi niko na bibi yangu hapa. Bibi yangu yupo anaumwa kama ambavyo tuliwaambia, lakini kwa sababu yupo hapa tutazungumza naye, na nimekuja hivi kwa sababu ya kupitia kwenye comment ya habari ambayo nilifanya na bibi, na nikapokea taarifa ambayo kiukweli nikaona sio mbaya niweze kuja ili niweze kuzungumza na bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba, salama.
Safi, kwema?
Kwema tu.
Unaendeleaje na afya?
Salama.
Nimekuta hapa mnasikiliza mpira. Bibi, wewe ni timu gani?
Yanga.
Wewe Yanga. Kwa nini umekuwa Yanga? Umekuwa Yanga kwa sababu ya huyu mzee ama?
Aka mekanikuta nayo toka zamani.
Bibi, ulichagua Yanga kwa sababu gani?
Nimeipenda tu.
Ulipendea kitu gani bibi?
Nimeipenda
Nguo au alivyokuwa anacheza au kitu gani?
timu tu, nimeipenda, sio nguo.
Kesho si tunacheza.
Tunakusherekeni, hatuna kinyongo na sisi.
Kwa hiyo utakuwa unasikiliza mchezo.
Tunasikiliza. Si saa 1 mnacheza, tunasikiliza.
Na kila siku ambazo kunakuwa kuna mechi lazima bibi usikilize.
Tunasikiliza.
Ulishakwenda taifa labda kwenda uwanjani kucheki mpira kipindi hicho?
Kipindi hicho niko kule mjini, shamba la bibi nilikuwa nakwenda.
Kwa hiyo ulikuwa na jezi pia ulishawahi kununua?
Jezi sijanunua, lakini nilikuwa nakwenda pale karibu, tulikuwa karibu.
Kwa kumbe ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda toka zamani na zamani. Unazeeka maskini na timu inaendelea kuwa vijana endelea kusakata boli.
Inaendelea kuwa vijana.
Enzi hizo na sasa hivi tofauti wake nini bibi unauona?
Sasa hivi ndo afadhali.
Kwa nini?
Sasa hivi vijana, mwanzo walikuwepo vijana na siku zile sio sana, sio kama sasa hivi.
Okay.
Sasa hivi.
Lakini sasa hivi boli linapigwa sana kuliko zamani, au zamani ilikuwa ndo hatari sana?
Hivi sasa hivi.
Sawa bibi, unaendeleaje na afya kwa ujumla?
Afya si jambo, kwa vile dawa tu ndo sijazipata.
Dawa gani tena bibi? Si useme umeshamaliza dozi wewe.
Nimemaliza dozi.
Dozi gani ambayo umemaliza bibi?
Sio sijana juzi si nilikwambia nina pressure na kisukari. Ndio nishamaliza dozi.
Sasa kwa hiyo wewe hizi zile dawa za pressure ulipewa vidonge vingapi? Au vya muda gani? Vya mwezi kunywa, miezi miwili au miezi sita au muda gani?
Mpaka nilipewa vya wiki tu.
Kwa hiyo walikwambia hizi unakunywa wiki moja afu utarudia tena ama ndo vile vile tayari?
Hawakunambia.
Hawakuambia? Au wenyewe walinunua kulingana na uwezo wao waliokuwa nao?
Sijui.
Unajisikiaje lakini sasa hivi baada ya kunywa vile vidonge?
Kidogo roho, kidogo afadhali.
Hakuna tena moyo kwenda kwenda mbio?
Kidogo naona afadhali, umetulia.
Kweli? Madaktari walikwambia dalili za kujisikia una kisukari ni kujisikia kama umechoka, ulisema?
Hawakunambia kama umechoka. Wamenambia tu una kisukari, haya ikawa tena na wakanipa dawa nikameza. Mpaka sasa kimetulia. Na masharti niliyopewa nayatimiza.
Sasa kama kawaida. Kwa hiyo leo hii umekula chakula gani? Leo hii umekula chakula gani?
Nimekula ugali na maharage.
Okay. Ugali wako sembe au dona?
Dona sasa hivi nimeambiwa nile dona.
Kwa hiyo dona mnakula wote kwa pamoja lakini. Au huyu sharobaro atumii dona?
Anakula.
Jambo zuri bibi. Lakini pia kitu kingine masukari sukari haya pia nayo hautumii sana sasa hivi.
Situmii. Nimeambiwa asali tu.
Okay. Watu walivyokuona juzi walifurahi sana. Akasema bibi hazeeki, bibi mwili wake uko vile vile, bibi hivi na vile. Nikamwambia jamani, bibi yangu ndio yuko hivi hivi huyu, Mungu kambariki kuwa na mwili wa design hii. Sinaona mzee yuko kule ameshazeeka huyu. Ana maajabu. Umeona mwongeaji? Ana kelele. Leo atanyooka leo. Na tena nimejua yeye ni Yanga, mimi ni Simba, shughuli anayo. Hii vita haishi mpirani, itakuja hadi nyumbani. Au vipi bibi? Yaani hii vita, hata usipokuwa na hela utajiju. Sasa bibi, kuna baadhi ya watu wameniambia kwamba wa nje wajukuu zako Walivyosikia hii taarifa akasema kwamba kutokana na hali ya bibi aliyokuwa nayo hatakiwi kuacha zile dawa za pressure.
Ndio.
Kwa nini bibi umeacha? Wakati dawa za pressure mtu akianza kunywa atakiwa anywe maisha yake yote.
Sasa ndo sijaenda huko hospitali kwenyewe.
Kwani hospitali lazima uende kule Kisiju?
Si hapa. Kwa nini nilivyotoka Kisiju nikaja hapa? Hapo si pana ipo hospitali. Na nilienda mwezi wa juu, mwezi wa jana ule.
Na ndo pale ambapo walikuwa wanakupa dawa.
Ndo akanipa dawa, akanipima, akanambia kidogo afadhali.
Walikuwa wanakupa maelekezo wenyewe kabisa, yani walikuwa wanakuambia wewe moja kwa moja, walikuwa wanamwambia mtu ambaye alikuwa umeenda naye.
Mimi mwenyewe wameniambia.
Sasa kwa hiyo hawakukwambia kabisa kwamba urudi ili uje uchukue dawa, yani uendelee kuchukua dawa za pressure. Sasa mbona wataalamu, kuna watu wengine wanafanya kazi kwenye mahospitali wako nje huko, wanasema mtu yeyote akishaanza kutumia dawa za pressure hatakiwi kuacha, inakuwa moja kwa moja. Madhara yake ni kwamba inapotokea mtu anaacha kutumia dawa za pressure inaweza kumletea stroke, sawa, akaparalyze pale, ikamletea shida mtu pake akampoteza uhai. Wewe kwa upande wako umesema umekunywa dawa za pressure, wewe unasema umemaliza dose, lakini wenyewe wanadai pressure haina kumaliza dose. Ukishaanza vidonge ndo hivyo hivyo.
Ndio.
Ulikuwa unakunywa vingapi kwa siku?
Kutwa mara tatu na kutwa mara mbili nilivyokuwa natumia. Ndio hivyo nilivyomaliza hivyo, ndio bado sijaenda tena hospitali.
Au labda hauna pressure bibi.
Nayo lakini sasa nayo lakini sio ya kinguvu kivile.
Naona Afrika kwa kujitabiria. Au bibi hauna, inabidi uje.
Kuchoka mwili au kufanyaje bado haijawezi, sijazidiwa namna hiyo.
Maana watu wanasema hautakiwi kuacha. Sasa lini umepanga kwenda pale ili ujue, si ndio, kwamba nini kinachoendelea baada ya wewe kumaliza zile dawa ambazo ulikuwa?
Nitaenda tena
Lini bibi, ili mimi nije nje nikupeleke pale?
kesho Jumatatu, Jumanne, Jumanne,
Kwa nini Jumatatu hauendi, umechagua Jumanne? Jumatatu kuna jambo nafanya?
Jumatatu foleni nyingi.
Jumanne kidogo watu wanakuwa ni wachache. Na kule hakuna masuala ya kusema kwamba huyu ni mzee tumwachie apite.
Kule wala sio sana. Kwanza wanaohudumia watu wa bima, nyie tena mwishoni.
Kumbe shughuli ndio iko hivyo. Sawa bibi. Kwa hiyo sasa hapa mimi ambacho nakiona nakitazamia ni kuweza kwenda hospitali. Ukishaenda wakucheki uone hali jinsi ilivyo, kwa sababu watu wanadai kama mtu umeshapata matatizo ya pressure, alafu pressure yako hivi ni ya kupanda kushuka pressure.
Hawajaniambia kama ya kupanda wala ya kushuka. Wameniambia nina pressure tu.
Yes, kwa hiyo kama utakuwa na pressure, jambo ambalo litafanyika hapo ni wao kuweza kukupa utaratibu mzuri. Kama ni dawa basi unywe dawa moja kwa moja. Yaani ndio jinsi iko hivyo. Kwa hiyo sisi hatutaki bibi yetu tukupoteze, wewe bado uko strong, sisi tunazeeka huko pale pale. Kwa hiyo tunataka uendelee kubaki. Ushanielewa bibi eh? Uendelee kubaki, na ndio maana nikasema hapana, lazima nije leo hii ili nje nikupe hizi taarifa kwamba bibi, inabidi uende hospitalini, masuala mengine yaangaliwe, usiache dawa. Kama ulipewa dawa za pressure, maana yake dawa za pressure waga haziachwagi, ndio moja kwa moja.
Haya.
Sije ukapata stroke bibi yetu tena hapa nakuja nakuta mtu kalala kwenye kochi hapa, hapana. Si ndio?
Nimesikia.
Ila leo uko kinyonge sana, una shida gani?
Sina hata shida.
Au mzee kakuzingua?
Aka.
Hivi babu unapokuaga, mfano wewe ulishakumshuhudia akiwa anakunywa pombe? Hapo sasa inabidi tumtete.
Anakunywa huko huko anarudi tu. Sielewi elewi. Sielewi tena.
Lakini akirudi unamgundua kama kanywa?
Aka.
Kwamba haugundui kabisa kwamba huyu mzee kanywa pombe. Acha utani.
Kweli we kama hizo anzuki sija anzuki.
Kwanza si ni pombe za kienyeji zile.
Hata inuki.
Je, hizi kali hizi?
Hizi kali zinanuka lakini yeye hanywi hizo kali.
Lakini anasema alikuwa anakunywa kipindi cha nyuma.
Siku za nyuma huko Gongo, hizi kabla hizi hazijakuja. Hazijakuja. Hizi si zimekuja.
Kipindi anakunywa gongo alikuwa unapenda au umemruhusu tu aendelee kunywa?
Na mimi nilikuwa bado wakati huo hajanioa bado.
Kwa mpaka yaani kipindi ambacho amekuoa wewe haukuwahi kumshuhudia akinywa pombe.
Mimi nilikuwa sijaja kipindi hicho alichokuwa anakunywa yeye. Mimi nilikuwa bado.
Kwa mfano angekuwa anakunywa mpaka leo hii, hali ingekuwaje kati ya wewe na yeye?
Mwenye sasa kama nimemkuta na ndo nani yake nimfanyeje?
Kwa hiyo ungemwacha.
Ningemwacha.
Haukuwahi kuwa na masharti kwenye mahusiano yako kwamba bwana, kama mimi unahitaji kuwa na mimi unioe, mimi sitaki mtu wa kupiga, sitaki mtu anayekunywa pombe, sitaki mtu ambaye aswali na kila kitu. Wewe kwako ilikuwa ipo hiyo kitu?
Ningemwacha kama anakunywa ni kwangu ningemwambia punguza au acha kabisa punguza.
Kiufupi ilikuwa hauna masharti.
Lakini sasa alikuwa hanywi. Alipokuja nioa mimi kashaacha tayari.
Hivi kuna kitu ushamuelekeza mzee akakusikiliza? Maana ni mbishi.
Ananisikia, sinisikie kwa nini?
Mzee, mbona mimi leo kaniamulia au?
Ananisikia. Si wewe tu, lakini mimi mbona ananisikia?
Leo naona kaniamulia leo. Ukimuuliza swali anakuuliza swali. Au hajala.
Sika tumekula sasa ba.
Hivi mara ya mwisho mzee, huyu mzee kwanza anaweza kupika kweli? Kwa sababu mimi ninavyokuangalia wewe macho hauna. Unawezaje kupika chakula kinaiva? Yaani kiufupi jamani, bibi haoni. Yaani haoni huyu hapa. Mimi naingia hadi ndani huyu hajaniona. Na sio mara ya kwanza. Yaani unaweza ukaingia, ukaja ukabeba redio, ukatoka hakuoni huyu hapa. Lakini sasa anawezaje kupika chakula? Bibi mniambie, unafanya fanyaje kupika chakula aliyakuwa hauoni?
Sinaona uvuluvulu. Ule uvuluvulu naona.
Uvuluvulu ndio nini?
Si kama hivyo wewe unakuja sina kuona.
Bibi hauoni.
Naona ningekuwa sioni nishaondoka hivi.
Ukisha?
Nishaondoka nyumbani.
Kwa hiyo maana yake hapa kinachokukalisha huko huyu mzee ni macho. Mzee, umesikia habari hiyo?
Nasema
Tunakuacha. Wewe una chako hapa, yaani tunakuacha.
Ndio sasa wewe una alivyoongea sahihi kabisa. Kama haoni tutasaidiana vipi?
Tutasaidiana vipi?
Kama haoni ni kushindwa sasa kazi za hapa. Bora kila mmoja hawe pekee, kule akasaidiwe na wewe utasaidiwa uliobaki hapa na wengine, na yeye atafuata familia yake ikamsaidie. Akae hapa atamsaidia nani? Na yeye hasaidii.
Babu, si unaona unamsaidia? Wewe ngoja nikuulize swali. Bibi yeye anakupikia, anakufanyia kila kitu hapa. Wewe unamsaidiaga kitu gani?
Ile kazi yake kuja kwangu mimi hapa, ile kazi anayofanya ndio alofuata anifanyie kutoka nyumbani.
Kwa hiyo na wewe kazi yako ni ipi? Wewe kazi yako ni ipi?
Kwenda sokoni.
Kuna msaada tu wa kutokea.
Bibi kazi yake anaijua, anapika, anafua, anafanya kila kitu siku zote, wakati wote, asubuhi, mchana, jioni. Wewe kazi yako ni ipi?
Hilo linafahamika.
La kwako sasa.
La kwangu mimi ni kumpa asante tu kwa kazi anayonifanyia.
Sasa kwa nini sio unamsaidia na unajua bibi haoni?
Kusaidiana
Ndipo.
kwani asaidiwi kakwambia? Hujamuuliza kusaidiwa, hujamuuliza kufanya yeye.
Umsaidie. So umesema bibi anakusaidiaga kitu gani wewe mzee?
Si kwenda sokoni.
Ah, kwenda sokoni.
Kwenda barabarani huko. Madukani anakwenda.
Yeye anaishia hapa jikoni tu.
Mimi naishi jikoni, lakini kazi zote barabara yote.
Mizunguko yote ya huko kutafuta nini tule hapa ni mimi.
Huyo bwana.
Mwanaume.
Si huyo mwenyewe si anakujibu. Mimi hapa naenda dukani, naenda gengeni, nakamilisha mambo ya ulaji hapa nyumbani, yeye kupokea hapa ndani, kukaa jikoni. Muulize mwenyewe.
Sasa jikoni anawezaje kupika aliyakuwa haoni?
Naweza.
Unafanya fanyaje bibi?
Sinapika tu nakula.
Bado tu anajiweza.
Bado najiweza.
Lakini ukiwa unapika pale unaona sufuria lako na mboga zako. Lakini mbona mimi nikiingia unionaje? Mpaka uone yani usikie mtu kakanyaga au kaongea. Mimi nakaaga hadi hapo nasema wewe nani? Ndio nakwambia mimi mwanao, au nikiongea ndio unajua ah, kumbe wewe ndio unacheka. Au unaniigiziaga bibi? Utakuwa unaniigizia.
Hata sikuigizii.
Wewe unaniigizia.
Hata sikuigizii.
Kwa hiyo sasa bibi, hili swala linaonekana mshalijadili muda mrefu sana kwamba itakapofika wakati wewe macho yako yafanyi kazi, Wewe unarudi nyumbani. Mlishakaa mkalizungumza wewe na babu?
Bado hatujalizungumza.
Kwa nini wewe ulivyosema tu kwamba mimi macho yangu yakiwa mabovu hayaoni kabisa naondoka kwenda nyumbani?
Atapo ndo
Alafu na yeye kalikubali moja kwa moja akasema ndio atakaa nabakia vipi?
ndio.
Yaani kwa nini?
Sasa atatuhudumia nani? Na hatuna mtoto, hatuna mjukuu. Sasa wote ndo tuwe wabovu. Ndo hakuna sasa, ndo kurudi nyumbani.
Kwa maana yake muda mtakaoendelea kuwa pamoja ni kutokana na macho yenu kuendelea kufanya kazi. Siku tu mmoja wenu likaacha tu kufanya kazi, wewe huwezi kuendelea naye. Kwa mfano bibi ya kwako yakawa yako sawa, alafu ya babu ndo akawa yafanye kazi, utaendelea kuwa hapa?
Ndio.
Kwa nini?
Sina mhifadhi mwenzangu, tunakaa naye mwenzangu.
Ila wewe akiharibika unaenda kwenu, hakuna kukuhifadhi. Bora kama imekaa kinyonge hiyo.
Sana yeye sasa, naye mtu mzima naye atawezaje kazi za kuna?
Kwa nini sio mtu mzima bibi?
Mimi mtu mzima.
Maisha kusaidiana bibi.
Ndio.
Sasa kwa nini mzee wewe ukiwa uko sawa kimacho, yani macho yako yakiwa yako vizuri, ya kwake hafanyi kazi utaendelea kuwa hapa. Lakini ya kwako yakikataa kufanya kazi, ya kwake yako vizuri, wewe ndio uondoke uende kwenu.
Nilipotoka hapa kwenda kwao tumekubaliana, lakini hayo yote anayafanya Mungu,
Yapi?
ya kufanya mtu mwingine asione, mwingine anaona kidogo, wote hatuoni, lakini mimi bado najitahidi tu kufanya kazi za huyu.
Sio macho.
Naenda gengeni, naenda dukani, tunaleta hapa, namkabidhisha hapa, anafanya yote, tunasaidiana. Sasa itakuwa ndio wote hatuoni na umri ndio unatutupa, tunafanyaje?
Kweli inabidi kila mtu atafute mtu wa kumsaidia.
Ehe.
So we babu na wewe,
Sasa kama kila mtu apate kumtafuta, sio familia yangu mimi tu, yote tusaidie wote pamoja, hakuna kila mtu familia yake sasa imlinde.
so wewe utarudi kwenu.
Yeye kwao si ndo hapa, ende wapi?
Okay.
Mimi ndo nipo kwangu.
Ende kwa nyumbani kwao.
Sasa leo kuja naye tutapanga hivyo, we uone na mimi sioni. Sasa hiki kitu tunakikamilisha vipi? Kukaa jikoni ndio uzito wake, mtu mpaka mtu ale.
Na bibi hapa si kwake jamani. Na bibi hapa si ni kwake.
Kwake kwa nimemchukua, lakini awe kwake kwa kumchukua kwao.
Hapa kwake tu kabisa.
Muulize, tulikuwa hapa tu tungesema mtu akamuoe mtu kwa nani? Na ikiwa wewe mko wote, sasa inakuwaje mtu tena mwingine aende akamuoe kwa wapi na wote mko hapa hapa?
Eti bibi wewe hapa sio kwako. Lakini na hapa bibi na yeye si kwake, si kwenu pote mmetafuta wote wawili.
Kwa kuja
Lakini kutafuta si mmetafuta wote pamoja. Umetafuta peke yako.
Metafuta mimi.
Sasa mi bwana, mi niko upande wa bibi kiukweli. Mi niko upande wa bibi yangu. Au vipi mzee? Kusema kwamba bibi hapa sio kwake, ni kwako wewe, yeye umemleta tu, wewe ndo mtafutaji na nini. Nimeumia kwa sababu mlikuwa wote pamoja, mmepambana mpaka mmejenga na kila kitu, si ndio? Hiyo kidogo imenipa unyonge.
Sio unyonge, sio nitafanya mimi, sio nitaongea mimi, yeye asiwaze hili jambo, yeye si analo jibu. Kama mimi kimya, hata yeye anaweza akaniuliza. Mimi sasa nikamtafute mfanyakazi wa wapi, analipwa na nani?
Si unamlipa wewe?
Wote si hatufanye kazi, macho hayaoni, lakini kama mimi afya ninayo, lakini tatizo kuona.
Na wenyewe
Mwenzangu afadhali mgonjwa ugonjwa mwenzangu umezidi. Mimi nimeumwa kama ni UTI na ngiri, basi nimetibiwa nimerudi, kama nimeishi kama dozi iliishia, lakini iliambiwa we tayari sasa ushapona. Maana haja ndogo mbona tumepima imekuwa vizuri, imerudi hapa kwa mwaka huu wenyewe. Mpaka hivi ndo tunajikongoja wote, hata hospitali nampeleka mimi, tunaenda kule walivyorudi huko, tumeenda kupima na mimi tumepima, kapima yeye, tumerudi hapa.
Okay.
Basi hatujaambiwa tena huyu arudi, Ila wazo ulilolikuja nalo wewe hatulitupi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV,